Mwenye maiki.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Mwenye maiki.
Mechi nzuri, tumecheza vizuri, tumepata alama moja alhamdulillah, lakini bado tunaendelea kusononeka kwamba tumepata alama moja kwenye timu ambayo tulikuwa tunaweza kuifunga.
Mwenye maiki. Mwenye maiki. Taa zima hiyo.
So to me hatuna kitu ambacho tunawadai wachezaji kama idara ya habari, kama klabu nzima Azam FC.
Ni morali ya kiasi gani mnaposhinda michezo kama hii? Hamjapoteza alama, mmewafunga Simba lakini pia mmepata alama moja dhidi ya Young Africans.
Young Africans kwa leo ilikuwa timu ya kawaida. Alama moja kwetu haimaanishi kitu kutoka kwao. Sawa eh? Kwa leo mimi nawaheshimu always na huwa mnasikia nikizungumza. Siku akiwa form nawaambia leo wako form, lolote linaweza likatokea. Lakini leo tumecheza mchezo unaanza mpaka unamalizika, ni timu ya kawaida. Kwa hiyo alama moja ambayo tumepata kwao, kwetu sisi haimaanishi kitu. The good thing ni kwamba hatujapoteza mechi. Bado tunaendelea na rani ya kutokupoteza mchezo. Tutaendelea kuiendelea kuiboresha timu yetu kwenye mechi zinazokuja. Mechi ya leo imemalizika. Kesho dispatch timu inaondoka. Kesho kutwa timu inaondoka tarehe 17. Tuna mchezo tarehe 19 na Mashujaa Kigoma Lake Tanganyika. Kwa hiyo tunakwenda kufuata mechi yetu inayokuja. Hii mechi hapa ilishamalizika, imeshaisha, tumeshasahau. Ndio ujue kwamba mechi ya leo ilikuwa ni ya kawaida.
Siri ni nini kwa kiwango hichi ambacho wanaonyesha wachezaji?
Wachezaji wetu always wana perform.
Ashimu, angalia kamera.
Shida ni kitu ambacho watu wamejiwekea. Watu wengi wamejiwekea kwamba Azam FC, Namungo, Mashujaa, sijui Mtibwa hawawezi kuonyesha mchezo mzuri wala kupata matokeo mazuri kwenye mashindano. Ndio kitu ambacho watu wengi wamejiwekea kwamba matokeo mazuri yatapatikana kwa Simba au kwa Yanga. Siku ikitokea timu tofauti na hizo imecheza vizuri kwa kiwango chake, basi walikamia au walienda kuna kitu wameahidiwa au wamefanyaje. Tulichokifanya leo 11 uwanjani wanaume, technical bench sila kwetu ni kubwa kuliko timu yoyote nchi hii na ni na quality. Sawa. Kwa hiyo tumekubaliana twendeni uwanjani, showcase tulichofanya mazoezini, tulichokubaliana kwa ajili ya kwenda kwenye hii mechi. Ndio kitu ambacho tumeenda kufanya leo. So hayo matatizo yao si tushavuka huko.
Wanalia na waamuzi Hashim.
Mtu akilia na refa yeye kimpango wake bwana.
Wewe umemwonaje refa?
Si mimi nimemwona refa kanyoka sana. Hivi ana beji ya FIFA yule? Haja akuwa anastahili yule. Refa inabidi ufanye kidogo mchakato uvae beji ya FIFA msimu ujao. Refa yule.
Neno nalalamika lakini.
Wao sasa. Sisi Azam FC we are okay, very good. Tumekuwa sawa na marefa tangu tumeanza ligi mpaka leo hatujawahi kulalamikia refa sisi. Inapotokea ukaona sisi tumesema kuhusu maamuzi, ni kwamba imebidi tuseme kweli haikuwa sawa. Lakini wakati mwingine mimi nimepata joto, watu wanagongana gongana, inatokea hizo moments uwanjani. Kuna wakati kibinadamu refa naye anapitiwa, inatokea. Sasa mtenda akitendewa, mara nyingi huwa anaona ameonewa.
Mtenda ametendewa Hashim.
Kama hivyo hivi, hebu sema kwa nguvu kama ulivyosema.
Mtenda ametendewa leo.
Hashimu, sare hii ina maana gani kwa Azam FC?
Haina maana yoyote. Timu yao ilikuwa unga. Ukweli haina maana yoyote.
Sare hii ina impact gani kwa Azam FC?
Sisi kwetu kizuri ni kwamba hatujapoteza mechi. Bas, hatujapoteza mechi, tumekunja alama moja inatosha. Tutaendelea kupambana ili kujiestablish vizuri kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu.
Hivyo amezungumza Alex Ngai akasema kwamba ili uwe bingwa lazima mfunge Young Africans, na nyie mnapata nafasi mnashindwa kumfunga Young Africans, hivyo ubingwa kwenu ni ndoto. Unazungumziaje hili?
Umefuatilia vizuri mechi tatu zilizopita kabla ya leo
Za nani? Za Young Africans au za Young?
na Azam FC au mechi nne, ndo mechi ambazo zimekuwa mechi bora za kila msimu na ndo mechi ambazo tumejimwaga nao sana kwenye uwanja huu huu.
Okay, yes.
Tumejipigia kama wapumbavu hapa wale. Ili uwe bingwa sio uwafunge Young Africans. Ili uwe bingwa kwanza kusanya alama nyingi inavyotakiwa kukusanyika. Alafu zile timu ambazo ni threat kuelekea ubingwa wako na zenyewe kamata jilambe. Ndio inavyotakiwa. Kama hautajilamba basi usipoteze hiyo mechi. Ndio kitu ambacho huwa kinatakiwa kwenye kuiendea mechi, kwa sababu unamfunga Yanga una mechi mbili kwa msimu, unamfunga Simba una mechi mbili kwa msimu, tufanye umewafunga mechi zote mbili. Zikishakuwa nne maana yake umekuja pointi ngapi? 16. Ligi ina mechi 30, unaenda wapi? Daraja una ujue unashuka ujue. Hapo wewe na KMC tofauti viwanja tu. Kwa hiyo ili uwe bingwa kusanya alama nyingi inavyowezekana, alafu wanaokutishia usalama kwenye ubingwa na wenyewe kanyaga.
Ni muda mrefu sasa Azam FC haijapata ubingwa toka 2014. Nini matamanio yenu kuhitaji ubingwa mwingine, Hashim Ibwe?
Mwaka huu tunashindania ubingwa, hakuna story zaidi ya hiyo. Mwaka huu tunapambana kuendea.
Siku ya leo ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Mwenye maiki. Mwenye maiki.
Mechi nzuri, tumecheza vizuri, Tumepata alama moja alhamdulillah,
Mwenye maiki.
Jamani, zima hiyo taa.
lakini bado tunaendelea kusononeka kwamba tumepata alama moja kwenye timu ambayo tulikuwa tunaweza kuifunga. So to me hatuna kitu ambacho tunawadai wachezaji kama idara ya habari, kama klabu nzima Azam FC.
Ni morali ya kiasi gani mnaposhinda michezo kama hii? Hamjapoteza alama, mliwafunga Simba, lakini pia mmepata alama moja dhidi ya Young Africans.
Young Africans kwa leo ilikuwa timu ya kawaida. Alama moja kwetu haimaanishi kitu kutoka kwao. Sawa eh? Kwa leo mimi nawaheshimu always na huwa mnasikia nikizungumza. Siku akiwa form nawaambia leo wako form, lolote linaweza likatokea. Lakini leo tumecheza mchezo unaanza mpaka unamalizika, ni timu ya kawaida. Kwa hiyo alama moja ambayo tumepata kwao, kwetu sisi haimaanishi kitu. The good thing ni kwamba hatujapoteza mechi. Bado tunaendelea na rani ya kutokupoteza mchezo. Tutaendelea kuiendelea kuiboresha timu yetu kwenye mechi zinazokuja. Mechi ya leo imemalizika. Kesho dispatch timu inaondoka. Kesho kutwa timu inaondoka tarehe 17. Tuna mchezo tarehe 19 na Mashujaa Kigoma, Lake Tanganyika. Kwa hiyo tunakwenda kufuata mechi yetu inayokuja. Hii mechi hapa ilishamalizika, imeshaisha, tumeshasahau. Ndio ujue kwamba mechi ya leo ilikuwa ni ya kawaida.
Siri ni nini kwa kiwango hichi ambacho wanaonyesha wachezaji?
Wachezaji wetu always wana perform.
Hashimu, angalia kamera.
Shida ni kitu ambacho watu wamejiwekea. Watu wengi wamejiwekea kwamba Azam FC, Namungo, Mashujaa, sijui Mtibwa hawawezi kuonyesha mchezo mzuri wala kupata matokeo mazuri kwenye mashindano. Ndio kitu ambacho watu wengi wamejiwekea kwamba matokeo mazuri yatapatikana kwa Simba au kwa Yanga. Siku ikitokea timu tofauti na hizo imecheza vizuri kwa kiwango chake, basi walikamia au walienda kuna kitu wameahidiwa au wamefanyaje. Tulichokifanya leo 11 uwanjani wanaume, technical bench sila kwetu ni kubwa kuliko timu yoyote nchi hii na ni na quality. Sawa? Kwa hiyo tumekubaliana twendeni uwanjani, showcase tulichofanya mazoezini, tulichokubaliana kwa ajili ya kwenda kwenye hii mechi. Ndio kitu ambacho tumeenda kufanya leo. So hayo matatizo yao si tushavuka huko.
Wanalia na waamuzi Hashim.
Mtu akilia na refa yeye kimpango wake bwana.
Wewe umemwonaje refa?
Si mimi nimemwona refa kanyoka sana. Hivi ana beji ya FIFA yule? Haja akuwa anastahili yule. Refa inabidi ufanye kidogo mchakato uvae beji ya FIFA msimu ujao. Refa yule.
Neno nalalamika lakini.
Wao sasa. Sisi Azam FC we are okay, very good. Tumekuwa sawa na marefa tangu tumeanza ligi mpaka leo hatujawahi kulalamikia refa sisi. Inapotokea ukaona sisi tumesema kuhusu maamuzi, ni kwamba imebidi tuseme kweli haikuwa sawa. Lakini wakati mwingine mimi nimepata joto, watu wanagongana gongana, inatokea hizo moments uwanjani. Kuna wakati kibinadamu refa naye anapitiwa, inatokea. Sasa mtenda akitendewa, mara nyingi huwa anaona ameonewa.
Mtenda ametendewa Hashim.
Kama hivyo hivi, hebu sema kwa nguvu kama ulivyosema.
Mtenda ametendewa leo.
Hashimu, sare hii ina maana gani kwa Azam FC?
Haina maana yoyote. Timu yao ilikuwa unga. Ukweli haina maana yoyote.
Sare hii ina impact gani kwa Azam FC?
Sisi kwetu kizuri ni kwamba hatujapoteza mechi. Bas, hatujapoteza mechi, tumekunja alama moja inatosha. Tutaendelea kupambana ili kujiestablish vizuri kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu.
Ibu amezungumza Alex Ngai akasema kwamba ili uwe bingwa lazima umfunge Young Africans, na nyie mnapata nafasi mnashindwa kumfunga Young Africans, hivyo ubingwa kwenu ni ndoto. Unazungumziaje hili?
Umefuatilia vizuri mechi tatu zilizopita kabla ya leo
Za nani, za Young Africans au za Young?
na Azam FC au mechi nne, ndo mechi ambazo zimekuwa mechi bora za kila msimu na ndo mechi ambazo tumejimwaga nao sana kwenye uwanja huu huu.
Okay, yes.
Tumejipigia kama wapumbavu hapa wale. Ili uwe bingwa sio uwafunge Young Africans. Ili uwe bingwa kwanza kusanya alama nyingi inavyotakiwa kukusanyika. Alafu zile timu ambazo ni threat kuelekea ubingwa wako na zenyewe kamata jilambe. Ndio inavyotakiwa. Kama hautajilamba basi usipoteze hiyo mechi. Ndio kitu ambacho huwa kinatakiwa kwenye kuiendea mechi, kwa sababu unamfunga Yanga una mechi mbili kwa msimu, unamfunga Simba una mechi mbili kwa msimu, tufanye umewafunga mechi zote mbili. Zikishakuwa nne maana yake umekunja pointi ngapi? 16. Ligi ina mechi 30, unaenda wapi? Daraja una ujue, unashuka ujue. Hapo wewe na KMC tofauti viwanja tu. Kwa hiyo ili uwe bingwa kusanya alama nyingi inavyowezekana, alafu wanaokutishia usalama kwenye ubingwa na wenyewe kanyaga.
Ni muda mrefu sasa Azam FC haijapata ubingwa toka 2014. Nini matamanio yenu kuhitaji ubingwa mwingine, Hashim Ibwe?
Mwaka huu tunashindania ubingwa, hakuna story zaidi ya hiyo. Mwaka huu tunapambana kuuendea.